Leila. Leila. Leila.
Habe mume wangu. Habe mume wangu.
Hivi wewe ni mpumbavu wa aina gani? Njena ni umo na niwekea ukoko na aliyekuwa riziki natafuta mimi.
Mume wangu, wewe si ndio ulihitaji nikuandalie hii?
Ila mke wangu, mimi leo nahitaji mahaba. Wewe ni mpuuzi eh? Na familia yako wote ni wapuuzi, hawajakufundisha vyema.
Mume wangu, basi nisamehe, huenda sikukuelewa. Sitarudia tena. Mume wangu. Lakini si uliniahidi wewe leo?
Nimeshakwambia niko busy. Nina mambo mengine ya msingi kuyafanya kuliko hilo. Hivyo nimeakhirisha.
Sasa mume wangu, tumezungumza vizuri, tunaenda wote. Kwa nini leo unanifanyia hivi, unanigailishia hapa kwa yani
Hivi huelewi eh? Nimeshakwambia nina mambo ya msingi kuyafanya kuliko hilo. Niko busy, nahitaji kuelekea na majukumu yangu mengine.
Kwa mimi sina umuhimu. Hivi kwa nini wewe unataka mimi kila siku niwe mtu wa kulia? Lini nitakuwa na furaha ndoa yangu? Lini nitafurahia hii ndoa mimi? Eh? Yaani kila siku mimi nalia tu, kila siku sina hata amani na hii ndoa. Niko kila siku ni mtu wa kunyenyekea. Kwa nini lakini? Ndio wewe ni mume wangu, lakini unapofikia siko sahihi huko.
Unatakaje?
Nataka niende na wewe.
Sitaki. Nenda na mama.
Mimi sitaki mama, nataka kwenda na wewe.
Na mimi nimesema sitaki, niko busy.
Basi kama mimi si wa muhimu niache basi. Niache nijue tu siku, nipe uhuru wangu tu, nijue tu sina ndoa basi. Labda niseme hivyo. Kwa nini lakini wewe mwanaume?
Unahitaji uhuru wako. Nahitaji nikuache. Uwe free, si ndio? Ondoka.
Mume wangu, mimi sikukusudia hicho.
Ondoka ukitaka uhuru wako, ondoka, nenda. Umezuiwa.
Mume wangu, mimi sijaruhusiwa kudai talaka, unalazimisha lakini. Mimi sio kusudi wangu kuomba talaka mume wangu. Kwa nini lakini jamani? Talaka mimi.
Mimi nashukuru kwanza katika kuhudhuria kikao hichi kwa mwaliko wenu. Mimi nasema tu nyie kamilisheni, ila tuna tatizo moja kati yetu sisi serikali na nyinyi madaktari wa tiba za asili. Ni hivi, nyinyi mnatumia vifaa vya uchunguzi ambavyo havijathibitishwa ubora wake na mashirika ya afya duniani. Hilo ni tatizo. Lakini kingine, hata dawa ambazo mnawapa wateja wenu hazijakidhi viwango. Hilo ndio tatizo. Sasa endapo mtakamilisha hayo yote, sisi tutakuwa hakuna tatizo kufanya kazi na nyinyi na kila kitu kitakuwa sawa tu. Sio, nimeeleweka eh?
Dr. Hudhud, wakati wako sasa ukamilishe. Karibu.
Nashukuru sana mheshimiwa, na nafurahishwa na maneno yako. Labda nikuhakikishie tu ya kuwa sisi tumejipanga vyema, na ndio maana tumekuwa pamoja nanyi siku zote, tukifahamu kwamba yako mambo madogo madogo ambayo tunayakosea, na ni wajibu ninyi kama viongozi wetu wa serikali mpate kutuelewesha ili jambo letu liwe sawa sawa. Bila shaka tuko na mama yetu hapa ambaye na ninyi pia wengine wenu mnamfahamu, wengine hamumfahamu. Huyu mama ni mwakilishi kutoka katika jeshi la polisi. Tuliona ni vyema kuwa na kiongozi wa design hii ili kusudi atueleze na kutupa baadhi ya mipaka tusije tukakosea katika kulikamilisha jambo letu. Mama, ni wakati wako pia kusikia sauti yako ya matumaini nawe.
Asante dokta. Kwanza mimi nimeshukuru sana kwa hatua zenu nyinyi. Baadhi ya madokta wanaotoa tiba mbadala wanafanya sio vizuri, lakini nyinyi mnakwenda sawasawa na sheria vile inavyohitaji au serikali inavyohitaji.
Nimefurahi sana. Kwa upande mwingine, sisi jeshi la polisi, wananchi wanatufikiria ndivyo sivyo, yaani wanatujaji vibaya, lakini sisi tupo kwa faida ya wananchi, tunawalinda wananchi na mali zao, na kitu kama hiki sio kibaya. Hata Mheshimiwa Rais sidhani kama atachukia hiki kitu, zaidi atatoa mchango zaidi kwenu nyinyi, kwa sababu mnasaidia kuwatibu wananchi wake. Sidhani kama kuna baya. Karibuni sana.
Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana. Tunashukuru sana kwa kukubali wito wetu, na naomba pia tuendelee kushirikiana bega kwa bega ili kukamilisha swala hili. Napenda pia niwashukuru nyote na pia niwatakieni jioni njema.
Mke wako amefariki. Ah, majuto dhidi ya nafsi yangu. Hakika hivi ndivyo maumivu yalivyo. Ah, mke wangu, hivi ni kweli umefariki? Hivi ni kweli mboni za macho yangu hazitakuona tena? Ala, tambua kauli yangu kwako ni amri na inahitaji utekelezaji.
Mimi ni mke wako. Tafadhali mume wangu, usipe nafasi mawazo yaje yakatawala moyo wako. Nipe nafasi mimi mkeo. Usipe nafasi mawazo yaje yakatawala moyo wako. Nipe nafasi mimi mkeo.
Kwa nini umeondoka na hali sina hata jema moja nililoliweka katika historia ya maisha yako? Ah. Nimeshakwambia niko busy. Nina mambo mengine ya msingi kuyafanya kuliko hilo. Hivyo nimeakhirisha.
Sasa mume wangu tumezungumza vizuri, tunaenda wote. Kwa nini leo unanifanyia hivi, unanigailishia hapa kwa yani
Hivi huelewi eh? Nimeshakwambia nina mambo ya msingi kuyafanya kuliko hilo. Niko busy, nahitaji kuelekea na majukumu yangu mengine.
Kwa mimi sina umuhimu. Hivi kwa nini wewe unataka mimi kila siku niwe mtu wa kulia? Lini nitakuwa na furaha ndoa yangu? Lini nitafurahia hii ndoa mimi? Eh? Yaani kila siku mimi nalia tu, kila siku sina hata amani na hii ndoa. Niko kila siku ni mtu wa kunyenyekea. Kwa nini lakini? Ndio wewe ni mume wangu, lakini unapofikia siko sahihi huko.
Unatakaje?
Nataka niende na wewe.
Sitaki. Nenda na mama.
Mimi sitaki mama, nataka kwenda na wewe.
Na mimi nimesema sitaki, niko busy.
Basi kama mimi si wa muhimu niache basi. Niache nijue tu siku, nipe uhuru wangu tu, nijue tu sina ndoa basi. Labda niseme hivyo. Kwa nini lakini wewe mwanaume?
Unahitaji uhuru wako. Nahitaji nikuache. Uwe free, si ndio? Nilikupa uhuru, hivi ni kweli umeondoka? Ni Kweli mke wangu, sitokuona tena. Hakika najutia nafsi yangu kwa mabaya niliyotenda dhidi yako. Natamani niione sura yako mke wangu, niseme japo neno moja tu, nakupenda, pia unisamehe. Ah, majuto ya nafsi yangu. Mke wangu, upo hai?
Karibu. Nilitaka nife mapema yote hii.
Nini maana meseji hii?
Aliyefariki ni bibi wa kijijini ambaye wewe unamuita mkeo, na mama ameshatangulia msibani na Jamali.
Mke wangu, mke wangu, najua mimi kwako ni mkosaji. Nimefanya mengi sana mabaya juu yako. Sikuwa mtu mwenye huruma hata kidogo. Nilikuona kama mtu asiyekuwa na thamani mbele ya maisha yangu. Pia naomba msamaha kwa Mola wangu kwa yale mabaya ambayo nimeyafanya juu yako. Niliamini umeondoka katika maisha yangu. Meseji ya kifo nilielewa tofauti. Ndipo nilipogundua thamani yako. Mke wangu, naomba unisamehe. Najua nastahili kuadhibiwa kwa makosa niliyofanya juu yako. Tafadhali mke wangu, naahidi kubadilika. Ninajutia, ninajutia yale niliyoyafanya. Ninajutia kumuudhi Mola wangu. Ninajutia kukukera na kufanya ukaishi bila ya amani. Majuto yangu ni ya kweli mke wangu. Naomba nisamehe.
Mume wangu,
Naomba nisamehe mke wangu. Na niombee pia kwa Mwenyezi Mungu msamaha.
mume wangu, mi wewe hujanikosea wala hukuwahi kunikwaza hata siku moja.
Bali matendo yako ndo alikuwa yananikwaza. Na wewe ni mume wangu, ni zawadi kutoka kwa Allah amenishushia. Madamu leo umebadilika, na imani Mwenyezi Mungu amesikia kilio changu. Namshukuru kwa hili na kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Mke wangu,
Nakupenda mume wangu.
sina stahiki kuadhibiwa.
Usilie baba. Wale, tuliza nafsi yako. Sawa, nipo kwa ajili yako. Na kuahidi nitakuheshimu, nitatimiza ibada yangu ambayo Mwenyezi Mungu ameniandalia kuja kuishi nayo.
Leo ninapaswa kushukuru sana na kumshukuru Mungu kwa kunipatia mke mwenye thamani, anayetambua thamani ya msamaha, anajua kumwabudu, kumwomba na kumshukuru Mungu wake. Najua siku zote sala zako na maombi yako leo amenifanya niutambue moyo wangu. Nitakupa nafasi kama mke wangu katika maisha yangu.
Asante mume wangu.